Picha ya kwanza kabisa kuwahi kupigwa hapa duniani ilipigwa mwaka 1830 huko Faransa na mkushi mmoja aitwaye Joseph Nicephore kwa material duni kabisa ya kamera, ambapo baadaye material haya yalitumika kutengenezea cameras bora ambazo zinatumika mpaka hivi sasa. Iweke hiyo pembeni. Picha maarufu kabisa kuwahi kupigwa hapa duniani iliwahi kupigwa mwaka 1975 na mkushi pia mmoja aitwaye Stanley Forman, picha ambayo ilikuwa katika nyumba kubwa iliyopata ajali ya moto, kisha mabinti wawili wakaruka huko gorofani, akawanasa wale watu, kisha picha hiyo ikatembea sana katika dunia hii na ni miongoni mwa picha maarufu kabisa hapa ulimwenguni. Shirika la utangazaji hapa duniani CNN limewahi kupiga picha kali kabisa, ambapo jopo la wapiga picha hapa duniani limeitem picha hiyo kama ni picha kubwa zaidi kuwahi kutokea hapa duniani, picha yenye gigapixel zaidi ya 365. Ichukue hiyo pia iweke pembeni. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, hii ni MpenjaTV. Hapa nyumbani Tanzania zimewahi kupigwa picha nyingi sana katika sekta ya michezo, na miongoni mwa picha kali zilizopigwa ni hizi hapa ambazo zinapita hivi sasa. Najua unatamani kufahamu ni nani ambaye amehusika katika kupiga picha hizo. MpenjaTV imekuletea mahojiano na miongoni mwa wapiga picha bora kabisa hapa nyumbani Tanzania kutoka idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, si mwingine ni Rabbi Hume ambaye amewahi kupiga picha kali sana. Miongoni mwa picha mbichi ambazo zina trend hivi sasa katika mitandao ya kijamii ni picha hiyo ambayo unaiona, Simba Sports Club kwenye Simba Day akipoteza kwa kufungwa goli 1-0. Acrobatic, picha yenye matendo, picha inayoongea ni hiyo ambayo ina trend hivi sasa. Rabbi Hume atatuambia mambo mengi katika tasnia yake, lakini karia yake ya upigaji picha. Karibu Rabbi, habari yako?
Aisee, poa sana.
Kwema.
Ya, niko vizuri.
Hongera kwa kazi unaoifanya. Watu wengi wanapenda, wanasifia, lakini wanaona na wengine huenda wakawa hawajui picha hizi zinapigwa na nani.
Shukran, tunapambana, Mwenyezi Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Tuzungumzie picha hii ya kwanza kabisa ambayo naiongelea, picha ambayo inaongelewa sana katika mitandao ya kijamii, picha ulioipiga katika siku ya Simba Day, Simba akifungwa goli 1, lakini watu wengi pia wameitumia sana hii picha. Tuambie kwanza, ilikuwaje? Ulikaa kwenye engo gani? Kipi hasa kili kusukuma uweze kupiga picha ya matendo, action picture, yani picha inayoongea?
Kwa kawaida kwanza huwa nakaa kwenye kona ya upande ambao sisi tutakuwa tunashambulia, kwa sababu nakuwa nataka nipate picha labda kama tumefunga. Mimi napenda sana kupiga picha za magoli. Yaani napenda hata kama mtu haipo kwenye TV, lakini akiangalia kwenye page labda kama goli tumefunga, aone goli limefungwa kwenye mazingira gani. Na huwa anasema nikiwa uwanjani ni sehemu ya kazi, kwa sio sehemu kwa unaongea na watu, ni muda ukaa uko na focus ili uweze kupata picha nzuri za matukio ambayo yanakuwa yanaendelea uwanjani. Kwa hiyo ndicho ambacho kilitokea kwamba kuna move ilikuwa inaenda golini kwetu, na kwanza cha kwanza ilikuwa kufikiria kwamba ule mpira labda unaweza ukapigwa golini then Aishi akakutana nao. Kwa hiyo akawa anasema kwamba okay, nitapata picha nzuri kwa ajili ya Aishi akiwa anafanya save. Wakakimbia pembeni, then ule mpira ukarudishwa katikati. Namna ambavyo wana set kamera yangu nilikuwa napiga picha kama mpira uko na move haraka. Kwa watu ambao wanajua au wanakaa karibu na mimi wanajua, yani kama vile mtu yuko anapiga anatumia bunduki. Move zote kuanzia mpira una sehemu zote ambapo inakuwa inaenda na kuwa anapata. Kwa hiyo kuanzia pale mpira unatoka huku pembeni unaenda mpaka huwa anapiga ile tik-taka mpaka unaenda kuingia golini. Zile zote mimi nakuwa nazipata. Kwa hiyo ndivyo jinsi inavyokuwa. Kwa mimi sioni ugumu wowote kwa sababu nafikiri ndio kazi yangu. Watu nje wanaona kama ni kitu kikubwa sana, lakini labda nikupe story moja ambayo iko nyuma ile picha. Nilivyopiga ile picha kwanza akili haraka haraka ikasema hii picha siwezi mimi kuiposti kwetu. Yaani baadaye ndio kuja ikasema kwa nini sikuiposti? Lakini pepe akasema ah bwana tumefungwa. Siwezi, nafikiri hii picha si hatufai. Nilikuwa nimekaa na mpiga picha wa Millard anaitwa Rama, rafiki yangu. Nikamwambia Rama, nikupe hii picha acrobatic kuiposti kwenye page ya Millard. Alikuwa yuko busy, yuko anaposti matokeo kwa hakunisikia. Kwa hiyo inawezekana kabisa hii picha mngeiona tangu jana ipo kwenye page labda hata ya Millard. Kwa sababu mimi niliona sawa ni picha nzuri, lakini nafikiri nimeshapiga picha nyingi. Alafu labda shida yangu nyingine, labda mimi mwenyewe huwa muda mwingine naweza nikapiga picha watu wanisifia sana, lakini mimi nikiangalia naona kwamba
Ya kawaida.
Ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri hiyo jambo kwanza huwa linanipa mimi hasira ya kufanya zaidi, lakini kwa nje kwa watu kile ambacho tayari nimeshakifanya wao wanaona kikubwa, japo ikirudi kwangu nakuwa najiona bado lazima upush kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ipo hivyo.
Umewahi kupiga picha ngapi kwako wewe ukasema kwamba hizi ni bora kwangu mimi, zipo katika historia yangu, na miongoni mwa picha hizo ni labda ulimpiga mchezaji gani?
I say kwanza katika swali gumu ukiambia picha yangu bora, sijui.
Kwa nini?
Mimi natoa picha zote kazi kwa kawaida. Yeah, labda ndio shida. Yaani mimi picha zote kwangu nazoa ziko kawaida. Yaani sioni kwamba eti kuna picha kali sana kutisha nimeipiga. Japo huwa najua tu inanisaidia kwamba kuendelea kufanya zaidi na zaidi, kwa sababu na kwa unajua kama mtu ambaye anatafuta pesa huridhiki. Kwa hiyo kama ikifika muda nikajiambia kwamba picha zangu ni kali sana bwana, hapa ilipofika sasa inatosha. Nafikiri sasa nitafeli. Kwa hiyo inabidi kuendelea kujifunza zaidi, kuangalia pia wapiga picha wengine wa nje wanafanyaje kazi na vitu kama hivyo, inasaidia.
Mwanamichezo licha ya kuwa tu anapiga picha katika klabu ya Simba, Rabi ni admin wa peji ama kurasa za mitandao ya kijamii za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tuna mengi ya kuyafahamu. Una manage vipi kupiga hapo picha na hapo hapo una post tena na caption inakuja caption ya maana kabisa?
Sasa ukishakuwa na uzoefu ukiangalia picha mara moja si maneno anakuja. Kwa kwangu huwa hainisumbui kwenye caption. Yeah, huwa muda mwingine hata huwa labda watu wangu wa karibu nawaambia, yani hata sasa ni posti picha labda 50 kwa siku, ingekuwa inaruhusiwa hata ki professional kwenye kazi, hata picha 50 inawezekana, kwa sababu issue mimi picha nyingi ninazopiga huwa nikiangalia picha tayari maneno yanakuja. Kwa hiyo huwa hainisumbui sana kwenye kutafuta caption. Kwa hiyo muda mwingine picha zingine nikishaipiga tu pale nikiangalia hivi caption ishakuja. Zingine zinakuwa za kuchekesha ambazo sasa hapa situmii. Kwa hiyo muda unavyokuwa unazidi kwenda inawezekana pia nachuja caption ipi ambayo inafaa kutumia. Lakini pia kutokana na matukio mengine ambayo yanaendelea kwa muda huo, kwa sababu unajua nchi yetu watu wanaenda na matukio. Kwa lazima ujue kucheza nao.
Hizi picha ambazo unazipiga huwa unakaa nazo sehemu, labda umezitengenezea frame? Kwa sababu bado nataka kufahamu kuhusiana na picha ambazo kwa kweli zimekuwa picha pendwa sana.
Na kwenye kompyuta yangu na file.
Una faili la picha, yani picha zako zile kali.
Mi bwana picha zote naziona ziko kawaida. Hiyo ukali labda nafikiri watu wa nje ndio wanazungumza sana. Yaani mimi ukinipa katika kazi ngumu sasa uniambie, naweza nikaanza kumuuliza mtu hivi picha kali ambayo umeziona nimepiga mimi ni ipi? Lakini uniambie mimi nikachagua picha kali? Hapana.
Tunaona picha nyingi sana wakishuka wachezaji wa Simba kwenye gari, wakishuka kutoka kwenye ndege, lakini hata wakiingia uwanjani, wakitoka uwanjani, zile picha unakaa nazo wewe na zipo katika mafaili yako. Ni mchezaji gani sana anasumbua sana? Bwana Rabi, nataka picha. Nitajie wachezaji watatu ambao wanapenda picha sana katika klabu ya Simba.
Wajua nimewahi kujibu hili swali Afrika ilete. Kuna wachezaji wa Kona akaja kujibu ite.
Wakafanyaje? Wakaja kulaumu. Wakaomba tena picha.
No, kishikaji tu ile kwa sababu unajua tunakaa kama familia. Mwanangu HD.
Hassan Dilunga anapenda sana picha.
Yupo HD, Morrison,
Morrison lazima.
Wawa.
Pasco Wawa.
Watatu umesema.
Au yani ikiisha tu mechi wenyewe wanataka picha.
Wa kwanza Wawa.
Wawa.
Hapo wao ni wa kwanza.
Afu wa pili tunamweka nani? Dilunga au Morrison?
Kwenye mechi sana Kapombe muda mwingine hapana, ambaye huwa anauliza sana ni Wawa, lakini siku hizi sababu nimeshajua, kwa hiyo yeye mara nyingi hata kabla hajauliza inawezekana nikashamtumia picha. Kabla mechi haijaisha na kuwa nimeshatoa baadhi ya picha, kwa mechi ikiisha tu namtumia. Kwa hiyo inawezekana hata yeye kabla hajashika simu picha zilikuwa zishaingia.
Huwa unakutana na changamoto gani sana Rabi? Kwa sababu mpaka mtu anafika kwenye stage fulani, mpaka watu wanafahamu kazi yako unaoifanya, lazima kutakuwa na quarrels, kuna milima na mabonde ambayo umeshawahi kuyapitia katika hii career yako ya upigaji picha. Unakutana na changamoto gani sana hapa? Nataka hata iwe motivation kwa kijana ambaye huenda akahitaji siku moja kufika ambapo hapo umefika Rabi.
Moja, niko kwenye taasisi kubwa sana ambayo Kila mtu ana namna yake ambayo anataka aone mambo yanaenda. Yaani kuna huyu anataka iwe hivi na kuna huyu anataka iwe hivi kwenye kitu jambo hilo moja. Kwa hiyo ukifanya hivi huyu atalalamika, ukifanya hivi huyu atalalamika. Kwa hiyo ni challenge, sema sasa inafika muda unazoea na mambo mengine yanaenda. Lakini mimi kwenye kazi yangu kiukweli kabisa sioni kama nina challenge. Mabosi zangu kama kuna challenge wanawaambia mabosi zangu. Kwa hiyo wao wanafanyia kazi. Yeah. Mi huwa sioni, labda nafikiri pia kwa sababu ni kazi ambayo mtu unaipenda, inakuwa hivyo, lakini mi binafsi huwa sioni challenge. Kikubwa lazima ujitume kama unataka ufanye vizuri, lazima kama unaenda uwanjani lazima uwe makini uweze kupata picha nzuri, lakini pia ujifunze.
Maandalizi yako huwa anakuaje Rabi? Tumeshuhudia picha nyingi sana zinapigwa, lakini kwenye matukio kwa mfano maandalizi ya kama tamasha la Simba Day huwa mnajipangaje? Lakini hata kwenye utambulisho wa wachezaji tunashuhudia pia club ya Young Africans Sports Club inafanya graphics za kueleweka na imani, kitu ambacho kinaonekana kinahitaji sifa. Graphics za Young Africans Sports Club zimekuwa zikivutia zaidi, za kwako zimekuwa zikivutia zaidi. Maandalizi yako huwa yanakuwaje kuhakikisha unafanya kazi nzuri
Mimi kama mchezaji. Yeah.
kama mchezaji?
Kama mchezaji. Sasa naenda mazoezini kwa ajili ya kujiandaa mechi, na mimi naenda mazoezini kwa kupiga picha, na mimi nafanya mazoezi ya picha ya uwanjani. Ndio maisha yetu. Kama niko kambini siku ya mechi wanapumzika, wanaamka kujiandaa, labda muda wanatoka labda kula chakula, then baada hapo sijui wanaingia kwenye kikao cha mechi. Ni hivyo hivyo. Kama niko kambini naamka nusu saa kabla ya kuondoka kwenda uwanjani. Kwa hiyo hata mimi napata muda wa kutosha kupumzika. Lakini nikiwa naenda uwanjani nasikiza muziki. Kama unanifuatilia, kila ninapoingia uwanjani lazima nimevaa earphone nasikiliza muziki. Muziki ambao nasikiliza pale kwa sababu nimetoka kulala, wajua, kwa sababu napumzika kabisa. Mimi najiandaa na mechi kabisa. Napumzika, naoga, then naenda uwanjani. Kwa hiyo nikienda nasikiza muziki, ni muziki ya kuhype. Kwa hiyo mimi unavyoona pale na playlist kabisa ya muziki ambao wanasikiliza. Kwa hiyo unavyoona naingia uwanjani kama nimevaa earphone, unajua kabisa niko nasikiliza muziki ya ku hype. Kwa hiyo huwa mara nyingi natoa earphone mechi nataka kuanza. Kwa hiyo muda wote ule niko nasikiliza muziki ambao mimi nafikiri huwa ina niandaa pia kisaikolojia kwenda kwenye game. Kwa hivyo huwa nahakikisha kwamba kama card nimeshaondoa picha zote, sipendi kupiga picha kama kadi yangu bado ina picha zingine, nakuwa nishazitoa. Betri zangu zote, natumia betri mbili nikiwa napiga picha. Lazima nihakikishe nimecharge ziko full. Kompyuta lazima iwe na charge. Na kama kuna mtu hata labda tulikuwa tunachat tunaongeongea, nawaambia muda wa kazi umefika, nitakutafuta labda mechi ikishaisha. Kwa hiyo kwa huo muda ambao mimi naenda kwenye mechi, mambo sijui kuongeongea na watu, huwa nimemaliza kazi, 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 nikimaliza naendelea na maisha mengine.
Ukurasa wa Instagram wa Simba unakaribia kufikisha wafuasi ama followers milioni 3 hivi sasa. Umeanza kufanya kazi katika ukurasa wa Simba ukiwa na followers wangapi mpaka hivi sasa? Hatua kubwa ya kufikisha followers milioni 3 inafikia
Walikuwa 472,000 nadhani.
472,000, sasa hivi milioni 2,900,000.
Ya, hiyo ilikuwa Septemba 26, 2018. Ya, kwa hiyo tumesogea, lakini ni ushirikiano ambao tunapata. Unajua, nafikiri Simba tuna muunganiko mkubwa sana. Sisi ofisini, hata kama mtu labda ni mhasibu, lakini wewe mhasibu anaweza akawa analeta kwa vikao tutakaa, yeye ndio ataleta maoni, na mimi pia kusikiza watu wa nje wanapenda tu vya aina gani. Lakini nilikwambia pia lazima nchi yetu watu wanatembea sana kiki, muda mwingine yani ikitokea jambo fulani watu wanatembea nao. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kwenda na watu. Mwanzoni wakati naanza haikuwa rahisi, lakini kwa sasa hivi Mungu anasaidia. Kikubwa tu ni kwamba usijifanye umeizoea sana. Yaani usijifanye umeizoea sana kazi, kwa sababu utazidisha afu utakuja utakosea. Kwa hiyo lazima uwe na heshima hiyo, kwa sababu mimi kwangu ile ni ofisi. Yeah, kwa hivyo mimi binafsi huwa naona ni kitu cha kawaida, kwa sababu labda nimeshazoea. Mwaka wa Jumapili nafikisha mwaka wa 3 na run peji za Simba za mitandao ya kijamii.
E bwana, mimi nikushukuru sana. Tumalizie hapa, hili ni jambo la mwisho.
Kuna vijana ambao huenda wakawa wanatamani kufanya kazi ambayo unaifanya. Kuna vijana ambao wanapiga picha, kuna vijana ambao wanapiga picha kali pia hawajaonekana. Unawaambia nini? Unawashauri nini? Huenda wakapata kitu kutoka kwako, kwa sababu unafanya kazi katika taasisi kubwa na kazi ambayo inaonekana na watu wengi.
Wasikate tamaa, waendelee kujifunza, waangalie wengine wafanya nini. Inawezekana labda mimi muda mwingine watu wanaona niko tofauti na wengine, na mimi kiukweli kwanza huwa sipendi kujilinganisha na mtu, kwa sababu huwa naamini kila mtu ana kipaji chake. Wewe ni wewe na mtu mwingine ni mtu mwingine, hamwezi kuwa sawa. Kila Mwenyezi Mungu kila mtu kambariki kwa namna yake, lakini unaweza ukajifunza na ukawa bora kwa namna yako. Kwa wao wanajifunza, wanaangalia walioendelea duniani wanafanya nini.
Kupiga picha ni kipaji au mpaka usomee?
Mimi bwana nimesoma pia uandishi wa habari, kwa hiyo ni ipo pia kwenye uandishi wa habari, lakini nafikiri mpaka kufika hapa nilipofika kujituma. Kama nilivyokuambia, lazima uende sana mazoezini, wanataka kupiga picha za action. Kwa hiyo lazima uende uwe unafanya sana mazoezi. Kile mnachogewa kinatokea pale uwanjani ni kazi kubwa ambayo tayari imeshafanyika huku kwenye sehemu ya mazoezi. Nikutolee mfano, mimi kamera yangu ni nzito sana, ni nzito sana. Mpaka kuna mpiga picha jana akaibeba lens ya, akaibeba kamera yangu akaniuliza, akaniambia, hivi wewe una haja gani ya kwenda gym? Mimi ambao wako kwenye timu wanajua, mimi mpaka muda mwingine watu wa physio wanaenda wanafanya massage. Kwa sababu kamera yangu mimi ni nzito na mimi situmii stand kusema, kwa sababu kwa wazungu wajua ni rahisi kwa sababu wanawapiga picha, kwa mtu sehemu alipokaa ni hapo hapo hata move.
Stand.
Kwa hiyo kama hivyo kamera yangu ni nzito, kwa hiyo lazima kama mtu anatamani kuwa mpiga picha labda kama mimi au wengine ambao tunaona katika labda kwenye entertainment na sehemu zingine, lazima kujifunza, upate muda wa kufanya sana mazoezi, usiwe na haraka sana kukimbilia kuwa juu, kwa sababu ukienda juu wajua wanataka vitu vingi sana. Kwa hiyo ni bora ubaki kwanza chini, ujifunze, uwe vizuri zaidi, na baadaye siku ukienda huko juu uwe vizuri, ili usije ukapanda kule ukaharibu akakushusha chini na ukashindwa tena kurudi juu. Kwa hiyo kwa vijana, napata DM nyingi sana za vijana ambao wanataka kujifunza kuwa kama mimi. Wapo wengine pia wanawakaribisha ofisini, wanakuja na waelekeza namna ambavyo wanafanya kazi kwenye kupiga picha, namna ambavyo tunafanya kazi kwenye kurani page. Sio tu kupost, kuna programs zingine ambazo pia tutakuwa tunazitumia kwenye kazi. Kwa hiyo waendelee kujifunza.
Kuna admin wa Ruvu Shooting, kuna maadmin wa peji nyingi sana. Kagera Sugar huwa wanatia fujo sana wale. Utasikia mpira sasa hivi umetoka, wachezaji wa KMC wamepewa ruhusa ya kunywa maji. Jamani tumechoka jamani, mbona wanapewa sana maelekezo? KMC tutafunga. Zile ni caption ambazo huwa zinaandikwa na maadmin wenye peji kama hizo. Umefikiria kubadilisha aina ya uandishi wako?
Kwanza mimi ndo nilianza kuwa nafanya utani. Hamna mtu alikuwa hizi hata kabla hajaanza. Mimi ndo nilianza kuwa naandika kwa utani.
Unaanza kutania.
Sema wao walivyoanzisha sasa wao kama sasa wao wamepitiliza, kwa sababu wajua Simba ni taasisi kubwa na hata kama tuwafanye utani haitaki kuzidi.
Wanaonekana.
Yaani lazima utani uchukue tu na sehemu ndogo, alafu sehemu kubwa ubaki kufanya kazi professional. Kwa hiyo wao jinsi ambavyo wanafanya kwa namna yao, kama wanaona inawasaidia kukua, ni wao wameona wapite kwenye hiyo njia, lakini kiprofessional kabisa haitaki kufanya vile. Haitaki kufanya vile. Ndio maana hata sisi kama tunafanya ni kidogo sana, lakini sasa hivi mara chache mno.
Ufanye
Yaani labda kama kuna matokeo yametokea ndio tunafanya, lakini sio sana.
bana, bila shaka utakuwa umepata kidogo ama kile kingi cha kujifunza kutoka katika sanaa ya upigaji picha. Sio kipaji tu, elimu inatakiwa katika shughuli kama hii ili uweze kufanya na uweze kuaminiwa kufanya kwenye taasisi kubwa kubwa na kubwa tena. Hii ni MpenjaTV. Mimi naitwa Watan Abdulaziz.
Bana, MpenjaTV nafanya vizuri sana, nawapongeza sana, Mwenyezi Mungu awasaidie muendelee kukua.
Na mpiga picha wetu pale na wewe bana, hongereni sana.
I say, yani mpaka umenipokonya mic, ina maana ulikuwa nalo ili jambo hili.
Mnafanya kazi. Hili nilikuwa nalo, bosi wenu nilikuwa nishamwambia. Nilimpongeza mimi binafsi katika kitu na furahi ni kuona binadamu aina yote anapiga hatua ya maendeleo, na kama hivi ambavyo yeye ameanzisha online TV, kwa vijana wenzangu pia wamepata nafasi. Naamini mtafika mbali zaidi hapa mlipo sasa hivi.
Amin inshallah.
Kwa hiyo kama vijana na wenzangu naombea, na kwa kazi mnayoifanya naona mbali.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana pia, unatuona mbali, basi Mwenyezi Mungu pia atufanikishe sisi sote. Tuseme amini.
Amin.
Amin.
Inshallah.
Inshallah. Bana, basi nikushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia kuanzia kutoka mwanzo mpaka tulivyofika hivi sasa ambapo ni tamati. Nikujuze tu kwamba tunadhaminiwa na KFS Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Ukihitaji kulindwa wewe hapo mwenyewe, gari lako, shughuli, nyumba, lakini hata chochote kile ambacho unahisi kinahitaji kulindwa, wafuate KFS Security, watakulinda vizuri kabisa. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, hii ni MpenjaTV. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera anaitwa Kihone JR.